Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Deka siwaangalie, wafumbie macho yote. Deka wewe wangu mie, waambie wajue wote. Deka la azizi, deka mimi ni wako mwenyewe.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu sana kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, kwa moyo mkunjufu kabisa na kwa ukarimu wa dhati nikwambie karibu sana ukiwa popote duniani unakotutazama, karibu kwenye Raha ya Tungo Zetu. Na kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kwa unapata fursa ya kuweza kuwasikia waghani kutoka maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar, na tunaalika pia nje ya Zanzibar, lakini huzisikiliza tenzi na tungo mbalimbali kupitia kipindi hiki. Lakini pia kipindi hiki ni maalumu pia kwa wasomaji wa nashidi na kaswida mbalimbali kuja kuonyesha umahiri wao hapa, lakini pia kujua historia zao. Tunakukaribisheni vijana, tunajua kwamba mnafanya kazi kubwa sana, na karibuni kupitia kipindi hiki cha Raha ya Tungo Zetu ili muweze kutupa nashidi na kaswaida mbalimbali kupitia Al Fatah TV Online. Leo katika studio zetu tunaye Fatma binti Ali Makame kutokea kule Uweleni mkoani Kisiwani Pemba. Nimekuwa nikikwambia mara kwa mara, mara hii ni zamu ya Pemba, ni zamu ya Pemba kweli. Tunaye pia Fatma kutoka Pemba na tutazungumzia mambo mbalimbali hapa na utaweza kusikia mambo mbalimbali. Hebu Fatma, nichukue nafasi hii kwanza kukukaribisha Al Fatah TV Online.
Asante, nashukuru.
Karibu sana na jisikie huru katika jukwaa hili ambalo linawakilisha watunzi na waghani mbalimbali kutoka hapa nyumbani. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa muktasari kabisa, tunajua unakaa mkoani, lakini tungependa kukufahamu katika kazi yako hii ya utunzi, ilianzaje, nani kakushawishi?
Ni muda mrefu.
Naam.
Ni muda. Kazi ya utunzi imeanza tokea nipo secondary. Lakini kuhusu kughani nimeanza tokea nipo mdogo sana.
Nani hasa ambaye alikiona kipaji chako?
Naweza kusema kipaji changu kilionekana tokea nipo madrasa, lakini pia nilivyokuwa nipo shule walikiona kipaji changu kuanzia hapo. Nilikuwa nasoma soma sana kasida, nilikuwa nasoma sana kipindi hicho tulikuwa tunasoma maulidi yale. Maulidi nilikuwa nasoma, lakini nilivyoingia huku kuanzia secondary pale ndo nikaanza kushiriki kwenye tenzi, nyimbo za shule, mashairi. Kwa hiyo ndo hivyo nikaendelea hivyo hivyo mpaka hapa nilipofikia.
Na unafahamika hasa kwa jina gani katika tasnia hii?
Nafahamika kwa jina la Fatma Makame.
Asante sana. Basi sawa, tunashukuru kwa kutambua na tunashukuru kwa kushiriki kwenye kipindi hiki. Kwa kweli kwetu ni fahari kubwa kutoka Pemba kuja hapa kwa ajili yetu. Tunatanguliza shukurani za dhati kukushukuru na karibu sana Al Fatah.
Asante sana, nashukuru.
Naam, na nini leo umetuandalia?
Nimeandalia mashairi.
Asante, karibu sana, tunatamani kukusikia.
Moyo unaniripuka ikuangalia machoni, mwili wanitetemeka, najihisi majununi. Kwa kweli nishatekeka, hisia hadi nyayoni, na kupenda wangu hani, tafadhali nipokee. Endapo utanitupa, ujue ni mtihani. Maisha yangu ya hapa nikukabidhi zamani. Mwili wote nishakupa, na roho iwa rehani. Nakupenda mpenzi, naomba unipokee.
Tayib.
Usinipe majaribu, mpenzi nihurumie. Nikiwa nawe karibu, nipoze nijisikie.
Ya salam.
Moyo usiupe tabu, hatamani nijifie. Nakupenda mpenzi, naomba unipokee. Hivi ninavyojiona moyoni mwangu nilivyo, nikikukosa kupona kwangu ni ngumu ilivyo. Na endapo nitapona, basi nitakuwa ovyo. Nakupenda mpenzi, naomba unipokee. Nataka niseme sana, nitoe yote moyoni, lakini siwezi tena, ni hoi bintabani.
Tayib. Ya salam.
Naumia tena sana, hemu niweke moyoni. Nakupenda mpenzi, naomba nihurumie.
Ya salam, ya salam. Mashallah, mashallah. Pemba kweli kuna vipaji. Miongoni mwa vipindi vilivyopita Bwana Suleiman Kesi alituambia ukizaliwa Pemba tu ni degree. Sasa naanza kuyashuhudia. Kwa kweli Fatma, tumefaidika sana na ushairi huu umekonga nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu akuzidishie sauti yako, kwa kweli unaitunza na kwa kweli imetushukua. Mimi leo sitakuwa na mengi ya kukomenti hapa. Kama kuna zawadi nyingine basi tafadhali tupe. Nataka leo
Zawadi zipo nyingi sana.
leo nataka ni msikilizaji zaidi, mtazamaji, mimi sitaki niseme mengi kwa neema hii tulionao ya Fatma Ali Makame kutoka Uweleni Pemba, uwepo wake hapa studio. Tunatamani tu tumsikie hapa atupe madini na vitu vizuri ambavyo ametuandalia kutoka Pemba. Pemba kuna vipaji vingi na Al Fatah TV Online kwa kweli tumeyaona hayo. Tukasema sasa mara hii ni zamu ya Pemba, na alhamdulillah kama unavyosikia vijana wetu wakiwa na vipaji na wakitupa mengi mazuri kupitia kipindi cha Raha ya Tungo Zetu. Fatma, tuendelee.
Ulale kichali chali, niwe jua niona, ifurahi yako hali, maneno upate nena. Tena pasina muhali, useme nambie tena. Lala ulale salama, penzi liamke vyema. Ulale ubavu bavu, niwepo nami pembeni. Nikupe mambo mapevu, ushangae huamini. Supu tamu ni ya mbavu, kajaribu magengeni. Lala ulale salama, penzi liamke vyema. Ulale kifudifudi, mwilini ukumbatie. Hiari na makusudi, mahabani kupatie. Upate liso baidi, roho yako itulie. Lala ulale salama, penzi liamke vyema. Ulale kwako Yote.
Ya salam.
Haraka na hima hima usemeni sogele, heshima na taadhima hewalani tikie. Lala ulale salama, penzi liamke vyema.
Ya salam.
Ulale kwa kuchutama kama unachuma mboga, kama vile mwenye homa kali iliyokubwaga.
Ya salam.
Ukafika kwa sangoma, dawa anazikoroga. Lala ulale salama, penzi liamke vyema. Ulale kwa kuanguka kama mlevi gengeni, ambaye amefutuka akanywa hadi pomoni.
Tayibu. Ya salam.
Nipo nawe burudika, pepo njema duniani. Lala ulale salama, penzi liamke vyema. Ulale kwa kusinzia kama teja kilabuni, alolewa kwenye njia mongo kama rijuani. Maneno ajisemea, fahamu hana kichwani. Lala ulale salama, penzi liamke vyema.
Mashallah, mashallah. Lala ulale salama.
Salama, penzi liamke vyema.
Asante sana. Hili ni shairi la pili, lakini shairi letu la kwanza mtunzi wake ni Rahima. Rahima Ali Makame kutokea mkoani. Oh, tunashukuru sana kwa kweli. Tukushukuru pia na wewe Fatma kwa sauti yako, tunasema mwanana.
Asante.
Tumefaidika na tumeenjoy sana. Kuna jambo lolote kabla tujaagana hapa studio unataka kumwambia mtazamaji ambaye anayekutazama?
Kae mkao wa kula, kazi zinaendelea.
Sawa. Na mtazamaji, kama uliweza kuburudika hapa, tunasema mashaallah, mashaallah. Hata kama ulikuwa na usingizi utaruka ukimsikiliza Fatma Ali Makame kutokea kule Kisiwani Pemba. Kama utakuwa na shughuli yako, unahitajio la afike kwenye shughuli yako popote, almradi tu mtengenezee utaratibu anafikaje, na huduma hizi pia sio bure. Vijana wanahitaji kuwezeshwa na kutunzwa ili siku ya siku wafikie malengo. Ukihitaji mughani huyu mahiri na hodari kutoka Kisiwani Pemba, anaweza akafika popote ulipo kwa kuwasiliana naye kwa 0772 24 27 53. Mpigie simu Fatma na utaweza kupata huduma hii ya kutungiwa mashairi, lakini pia kwa ajili ya kughani mashairi. Fatma, tunakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Tunajivunia wewe na tunajivunia vijana wetu kutoka Pemba. Mungu akubarikini sana.
Amina, asante.
Asante. Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, tukushukuru sana wewe mtazamaji kwa kuwa nasi na kuichagua Al Fatah TV Online. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumapili inapofika saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Usikikose kipindi hiki na mwambie kile unampenda, waambie washairi, na kama huja subscribe channel yetu basi fanya hivyo ili uyapate mengi mazuri. Na tunakuahidi soon inshallah tutakuletea vipindi vyetu mbalimbali mubashara popote ulipo duniani. Utaweza kupiga simu na wewe kutoa ya kwako, na kama una mashairi utayasoma ukiwa live popote ulipo duniani. Kila la kheri na endelea kuwa nasi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.